Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Yesu Kristo, Mama Maria. Hii ni parokia toka Ndaga, ni namba 2. Karibuni kwa kutusikiliza.
Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele kwa kweli, na hongera sana. Mmeona nadhani moja ya staili ya kuconduct.
Wakati wa kuzaliwa Yesu, waziri wa kilimo katika utawala wa Kirumi alikuwa anaitwa nani? Tunaomba utulivu kidogo, tuwasikilize watoto wetu. Kutoka Ndaga, waziri wa kilimo, unapewa sekunde 2 bado.
Msogee hapo.
Alikuwa Kayafa.
Hapana. Swali la pili.
Ungesema hata bashe ungepata tano.
Swali namba 2.
Swali namba 2. Swali namba 2 linasema ni nimerudia. Haya. Ni mstari upi katika Biblia ulio mfupi zaidi kuliko yote? Swali linarudia. Na bahati sana.
Yesu akalia lama sabakthani.
Yaani hapo, yaani umeupiga mwingi mpaka ukajitandika.
Haya, umepata. Swali linalofuata. Soma vizuri hizo namba.
Namba 67. 67.
Swali namba 67.
Yeah, 67.
Swali namba 67 linasema Yohane Mbatizaji alikatwa kichwa katika tukio gani?
Alikata kichwa akiwa gerezani kwenye sherehe ya mwana wa mfalme Herode.
Kuna sasa
5, kwa sababu ilikuwa ni sherehe ya Herode, ila mwana wa mfalme alicheza. 5. Swali linalofuata
Namba 30.
namba 30. Swali namba 30 inasema jaji wa kike na mshirika wake katika mahakama za Kirumi waliitwa nani hawa? Jaji wa kike pamoja na mshirika wake katika mahakama ya Kirumi katika maandiko matakatifu wanaitwa nani?
Makida.
Hapana. Ni Debora. Debora na Baraka. Utasoma Waamuzi 4:4. Swali linalofuata
Namba 58.
namba 58. Swali namba 58 inasema Utatu Mtakatifu ulijulikana wazi lini na katika tukio gani? Utatu Mtakatifu ulijulikana rasmi katika tukio gani?
Kupaa Bwana wetu Yesu Kristo.
Hiyo ni ya pili. Rasmi ilikuwa ni ubatizo wa Yesu. 0. Swali linalofuata ni Yordani katika ubatizo wa Yesu. Swali linalofuata
Namba 23.
namba 23. Swali linasema ni kitabu gani cha Biblia kinachoeleza safari za Mtume Paulo?
Wagalatia.
Hapana. Swali linalofuata
Namba 71.
namba 71. Swali linasema ni nani aliyenyoosha why? Mbona kama yanarudia why? Ni nani aliyenyoosha fimbo yake juu ya maji kuleta tauni ya vyura?
Haruni.
Imepata sasa. Bahati mbaya imerudia, hongereni mmepata.
yeah.
Swali linalofuata
Namba 65.
namba 65. Swali linasema kabla ya kuanza kazi rasmi Yesu alionekana hekaluni akiwa na umri gani?
Miaka 12.
Safi kabisa. Swali linalofuata
Namba 33.
namba 33. Ni nani kuhani mkuu wa Yerusalemu aliyempeleka Yesu kwenye kesi?
Samahani, rudia swali.
33. Ni nani kuhani mkuu wa Yerusalemu Aliyempeleka Yesu katika kesi yake ya kuuawa
Ni Herode.
ni Kayafa. Alimpeleka kwa Herode. Swali linalofuata
Namba 33.
tena.
33 kama ni repeated.
Ndo
33 au la Haruni tena imejirudia shaisoma. 23. Ya mwanzo ilikuwa ni 23.
nyie vijana nyie vijana wa Ndaga nyie.
Kulikuwa na 23 sio 33.
23. Haya, tunasoma 33 tumeshapata. Tunasoma namba 23. Tayari nimeshafanya.
Namba 34.
Namba 34. Namba 34 inasema ni wadudu gani Yohane alikula akiwa jangwani?
Nzige.
Safi kabisa, super. Mmekamilisha habari ya maswali ya Biblia, hongereni sana.
Angalieni, inaonyesha kulikuwa na swali la nyongeza kama mlikuwa mmeshikilia.
Kwa hiyo tunaweza kuwatangazia tu wanetu, mmepiga maswali 10, mmepata marks zenu nzuri kabisa 45.
Yeah. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele kwa kweli. Hongereni, hongereni, mkazane kwenda kuungama hapo.
Na ndugu zenu waliotutangulia wale wa Izuo, wao walipiga maswali 10, wana maksi 55.
Ya, sio mbaya, mmejitahidi sana maswali haya. Sijui tuseme ni ukatili wa kijinsia lakini sio mbaya. Tuwashangilie kwa makofi na vigelegele wenzetu kwa ya ongeza makofi na vigelegele kwa ajili yao tafadhali.